Tuelekee hapa Ulaya ambapo mashambulizi makubwa ya droni yaliyofanywa na Ukraini katika rasi ya Crimea mapema leo yamesababisha umeme kukatika katika mji wa Sevastopol na kusababisha moto kwenye kiwanda cha kusafisha mafuta kusini mwa Urusi. Hayo yamesemwa na maafisa wa Urusi. Mwenzangu John Juma amefuatilia na hii hapa ni taarifa yake.
Mashambulizi hayo ya droni yaliashiria jaribio la Ukraine la kujibu mashambulizi ya Urusi kaskazini mashariki mwa Ukraine ambayo yameongeza shinikizo kwa vikosi vya Ukraine ambavyo vimezidiwa idadi na nguvu mnamo wakati vikisubiri kuwasilishiwa silaha muhimu kutoka kwa washirika wake wa magharibi. Ukraine haijatoa tamko lolote kuhusu shambulizi hilo wala kukiri kuhusika kwake. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, mifumo yake ya ulinzi wa anga ilidungua droni 51 za Ukraine katika anga ya Crimea. Pia ilidungua droni nyingine 44 katika anga ya jimbo la Krasnodar na 6 katika jimbo la Belgorod. Wizara hiyo imeongeza kuwa ndege za kivita za Urusi na boti zinazoshika doria pia ziliharibu droni 6 katika Bahari Nyeusi. Mikhail Razvozhayev, gavana wa jimbo la Sevastopol, ambako ndiko iliko kambi kubwa ya zana za kijeshi za Urusi katika Bahari Nyeusi, amesema shambulio hilo la droni liliharibu kituo cha nguvu ya umeme cha mji huo. Awali, mashambulizi ya Ukraine yaliharibu ndege na hifadhi ya mafuta karibu na kambi ya jeshi la anga ya Belbek iliyoko karibu na Sevastopol. Hayo ni kwa mujibu wa picha za satelaiti zilizochapishwa na kampuni ya Maxar Technologies. Katika jimbo la Krasnodar, maafisa wamesema shambulizi la droni mapema leo Ijumaa yalisababisha moto katika kiwanda cha kusafisha mafuta cha Tuapse. Ukraine imekuwa ikishambulia vituo vya mafuta na miundombinu nyingine ya nishati ndani ya Urusi na kusababisha uharibifu mkubwa. Droni za Ukraine pia zilishambulia bandari kuu Novorossiysk katika Bahari Nyeusi. Hayo yakijiri, vikosi vya Ukraine vilikuwa vikijitahidi kuwazuia wanajeshi wa Urusi kusonga mbele katika jimbo la kaskazini mashariki Kharkiv kufuatia msukumo wao ulioanza wiki 3 zilizopita. Mji wa Vovchansk ulioko kilomita 5 tu kutoka mpaka wa Urusi umekuwa mahali pa mapambano makali katika siku za hivi karibuni. Katika tukio jingine, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema Ukraine inahitaji zaidi makombora ya masafa marefu kupambana na uvamizi wa Urusi katika jimbo lake la kaskazini Kharkiv. Akizungumza pembezoni mwa mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa Ulaya mjini Strasbourg, Baerbock amesema ni muhimu kukata njia za usambazaji silaha za Urusi na kuipa Ukraine silaha zinazoweza kutumika kwa masafa ya kati na marefu, na kwamba kwa ushirikiano na washirika wengine wanafanyia hiyo kazi.
Mashariki ya Kati. Israeli imejitetea leo mbele ya Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ kuhusu hatua ya vikosi vyake vya jeshi kuendelea na operesheni yake katika ukanda wa Gaza baada ya Afrika Kusini kuwasilisha kesi katika mahakama hiyo ikiitaka Israeli kusitisha kabisa operesheni yake ya kijeshi na kuwaondoa wanajeshi wake huko Gaza. Mnamo mwezi Januari, mahakama hiyo iliagiza Israeli kuhakikisha kwamba wanajeshi wake hawafanyi mauaji ya halaiki dhidi ya Wapalestina wakati wa operesheni yake ya kijeshi, na pia ilitakiwa iruhusu misaada zaidi kuingia ndani ya ukanda wa Gaza. Babu Abdallah na mengi zaidi.
Afrika Kusini imehimiza mahakama ya juu ya Umoja wa Mataifa itoe amri ya kusitishwa kwa operesheni hiyo ya mjini Rafah na kuitaka Israel iondoe wanajeshi wake mara moja. Israel hata hivyo imesisitiza kuwa operesheni hiyo ni muhimu katika azma yao ya kulitokomeza kabisa kundi la Hamas. Leo Ijumaa, Israel imejibu tuhuma zinazoikabili serikali ya mjini Jerusalem, ikiwemo mauaji ya halaiki, mateso na kuzuia kwa makusudi misaada ya kibinadamu kupelekwa ukanda wa Gaza. Israel hata hivyo imeelezea kesi hiyo kama isiyozingatia ukweli wa mambo, wakati Afrika Kusini ikiwataka majaji katika mahakama ICJ kuamuru kusitishwa kwa operesheni hiyo ya kijeshi. Wakili wa Israel amekwenda mbali zaidi na kuitaja kesi ya Afrika Kusini kama dhihaka kwa mkataba wa mauaji ya kimbari wa Umoja wa Mataifa. Wakili huyo Gilad Noam ameiambia mahakama hiyo ya kimataifa ya haki iliyoko mjini The Hague kwamba Israel inafahamu kwa kina juu ya idadi kubwa ya raia waliotafuta hifadhi mjini Rafah Na pia Israel inafahamu juu ya mbinu za wapiganaji wa Hamas kuwatumia raia kama ngao.
Sirens continue to go off across the country as rockets, missiles, and drones are launched against Israel from several fronts.
Sauti za ving'ora zinaendelea kusikika kote nchini wakati makombora na mashambulizi ya droni yakielekezwa dhidi ya Israel kutoka kila upande.
Rafah in particular is a focal point for ongoing terrorist activity.
Mji wa Rafah hasa ni kitovu cha shughuli za ugaidi.
Noam ameendelea kuielezea mahakama hiyo kwamba hakuja kuwepo mashambulizi makubwa mjini Rafah na kwamba jeshi la Israel limezingatia juhudi za kuwahamisha watu na kusaidia shughuli za kibinadamu. Hii ni kesi ya tatu inayohusu vita kati ya Israel na kundi la wanamgambo la Hamas tangu Afrika Kusini ilipowasilisha kesi ya jinai dhidi ya Israel kwa mara ya kwanza mnamo mwezi Disemba. Kwa upande wake, Afrika Kusini imeiambia mahakama hiyo kwamba hali katika ukanda wa Gaza imefikia hatua ya kutisha na kwamba Israel inatishia kuendelea kuwepo kwa Wapalestina. Mahakama hiyo ya kimataifa ya haki ICJ inaendelea kutathmini iwapo vitendo vya Israel katika ukanda wa Gaza vinakiuka mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mwaka 1948 kuhusu mauaji ya kimbari. Jana Alhamisi, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alitilia mkazo kuwa operesheni ya ardhini ni sehemu muhimu ya kuliangamiza kundi la Hamas na kuzuia kutokea tena mashambulizi mengine ya kigaidi kama lile lililofanyika ndani ya ardhi ya Israel mnamo Oktoba 7.
Shukran sana Babu Abdallah. Msikilizaji, tutaendelea kukujuza zaidi kuhusiana na mzozo huo wa Mashariki ya Kati. Tunaendelea na safu yetu ya uchambuzi tukituama hapa nchini Ujerumani, ambapo familia kadhaa kutoka nchini Tanzania zipo mjini Berlin kwa ajili ya kufuatilia mafuvu ya mababu zao ambao walinyongwa katika zama za ukoloni wa Ujerumani kwa iliyokuwa Tanganyika, sasa Tanzania bara. Pamoja na kufanikiwa kuona mafuvu ya mababu zao, lakini hatma ya lini hasa wanaondoka nayo itajulikana labda mchana huu baada ya kikao chao na maafisa wa ubalozi wa Tanzania hapa Ujerumani. Mwenzangu Sudi Mnette amezungumza na Sindato Filimoni Ndesamburo. Huyu ni kitukuu cha Sindato Kiutesha. Alikuwa akida katika kabila la Wachaga huko Kilimanjaro, Tanzania, ambaye aliuawa mwaka 1902 akiwa miongoni mwa watu wengine 19, na kwanza anaelezea hatua waliofikia hadi sasa.
Kwa kweli hatua ni nzuri. Kule tumekwenda museum, tumeliona physically, tumepiga nalo picha na sasa tunataka tupate ownership kwamba sisi ndio familia ambayo husika na hili fuvu, na wamekubali. Baadaye wataweza wakatupa barua hiyo ambayo inatuthibitisha kwamba sisi ni familia ya hilo fuvu.
Baada ya hatua hii kitachofuata nini? Ni kwamba naambiwa kwamba mnaondoka muda wote kutoka sasa kwenda Tanzania. Mtaondoka na fuvu hili sasa?
Tutaweza kuondoka nalo kwa sababu wale watu wa museum ambao wanalo wanasema hawana mamlaka ya kuliachia kwa sababu kuna negotiation bado zinaendelea kati ya serikali na serikali, lakini sisi tulijaribu kuwaambia kwamba ni sawa, lakini hii ni individual na vinasaba DNA aliyochukua baba yangu imematch na hiyo. Kwa hiyo tunaomba familia idili na hili fuvu directly as individual.
Kama familia mmejipanga kufanyia nini fuvu la mzee wenu huyu pale ambapo mtalipata?
Tutakapolipewa tutakwenda kufanya maziko ya heshima pale nyumbani kwetu Old Moshi.
Fuvu hili ni miongoni mwa mafuvu kadha ambayo yapo hapo Berlin, Ujerumani. Mbona mmekuja peke yenu? Mmewezaje kufanikiwa hili kwa upande wenu?
Sisi kwanza tumepewa kipaumbele kwa sababu DNA iliyochukuliwa ya baba yangu mdogo imematch 100% na hilo fuvu la babu yetu, na kuna descendant wengine, kuna wengine wako pia hapa Berlin kama vile Mbano wa Songea yuko hapa, kuna Felix Kahaya wa Meru pia yuko hapa. Fuvu la Felix limepatikana lakini liliuzwa kwa Amerika.
Pamoja na yote haya, pengine pale itapotokea mmepewa mafuvu yenu, mnadhani inatosha au kuna mipango mingine ambayo mmejiandaa kuifanya, labda kudai fidia?
Si ndio, unajua mtu asingependa kuongelea, lakini unajua mtu akikukosea akifanya hivyo kuna changamoto zake, kuna kuandaa kufanya mazishi. Singesema kulipwa, labda mazishi tutakayofanya yatagharimu gharama tulizotumia na nini.
Wakati wote huu serikali ya Tanzania kwa upande wenu kule nyumbani imekuwa ikiunga mkono jitihada zenu?
Hapana, kwa kweli, kwa sababu walisema wameunda komiti ya kudili na hii ambayo ingekuja kutuona familia, Lakini imepita karibu mwaka mzima sasa, hatujaiona komiti, hatujaona mtu yoyote ametuuliza chochote, hakuna chochote.
Mmekujaje Berlin?
Berlin Nigae hapa tumepata ufadhili kutoka hapa hapa Ujerumani.
Gharama kufika hapo?
Wafadhili wametulipia tiketi, wametulipia visa, wametulipia hotel, wametulipia kila kitu.
Lini mtakurejea nyumbani sasa?
Tunarejea nyumbani Jumamosi, tutaondoka jioni.
Naam, ni mwenzangu Sudi Mnette akizungumza na Sindato Filimoni Ndesamburo ambaye ni miongoni mwa wanafamilia waliowasili hapa Ujerumani kwa ajili ya kudai mafuvu ya mababu zao. Tuna